Haleluya.
Amen.
Hayo yote tunaamini ni mahali alipopachagua Bwana, si ndio?
Amen.
Lakini nachotaka kusema mahali alipopachagua Bwana kwa ajili ya nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe mtu wa DCC, unapo mahali alipopachagua Bwana kwa ajili yako, sawa?
Amina.
Tunakubali ni kweli, mpendwa wangu na rafiki yangu, mahali alipopachagua Bwana Dodoma tu hapa ni pengi na ziko madhabahu zake nyingi, lakini tunapokuja particularly kwako wewe, unaposema mahali alipopachagua Bwana kwa ajili yako ni wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maneno mengine, hapo ndipo sadaka zako zinapaswa kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitaenda ndani kidogo, utaelewa kwa nini ninasema jambo hili. Na kwa kweli wapendwa wengi wamekosea kanuni hii ya utoaji, na kwa sababu hiyo wamekosa matokeo. Kwa haraka haraka na kwa mawazo ya haraka haraka, tunajua mahali alipopachagua Bwana, anasema mahali hapo jina lake lipo. Pamoja na kwamba jina lake lipo, lakini mahali hapo wamepachagua kwa ajili ya watu gani? Nisikilizeni wapendwa, Bwana akichagua mahali anapachagua kwa ajili ya watu fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hajapachagua mahali hapo, anakuwa anajua kwamba ninapachagua hapa kwa ajili ya watu gani. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's true. Yote ni makanisa, lakini wewe unapaswa kuabudu pote. Bwana asifiwe sana. Na kweli Mungu yupo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu akijidhihirisha mahali, anajidhihirisha kwa ajili ya watu fulani. That's why siku moja ukikosea, ukakaa mahali ambapo Bwana hajakuita, hajakuchagua hapo, unapishana naye. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling the truth. Na sio tu mahali alipopachagua Bwana. Kila mtu ana mtumishi ambaye Mungu amemwasaini kwa huyo kwa wakati maalum. Tunaelewana watu wa Mungu? Nimeanza kuongea vitu vizito, vigumu kueleweka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakachofanya, nisikilizeni vizuri. Mungu anachofanya, kuna vitu huwa hamvielewi. Mimi leo niwaweke wazi. Mungu anapoamua kupachagua mahali, anachagua mtu wa mahali hapo na wengine ambao wataongozwa chini ya mtu huyo. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri nikwambie jambo. Ukiwa hapa DCC, Bwana asifiwe, usije ukawaza ulijileta mwenyewe. Ukawaza tu kwamba nilitoka kwenye dhambi nikaja hapa, nilisikia Facebook wametangaza ama kwenye nini, so nikaja. No, kujaja mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Narudia tena kukufanya uelewe vizuri zaidi. Hauko hapa kwa kuwa uliamua kuja mwenyewe. Uko hapa kwa kuwa Mungu alikuleta hapa. Hata kama aliyekuleta hapa ni shoga yako, lakini Mungu alikuhitaji uwe hapa. Mungu akitaka usiwe hapa, hautakuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa wanasema, nisikilize vizuri. Na wakati mwingine jueni watu wa Mungu, Mimi nimeona makanisa yameanza kutokana na migogoro. Watu wakiangalia ile migogoro wanasema yule mtu mbaya, yule mbaya. Hawajui Mungu ana jambo lake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akitaka kufanya jambo lake, ikiwa kama ile litendeke, lazima watu wagombane. Bwana asifiwe.
Amina.
Litatendeka tu kwa njia hiyo hiyo. Okay, waliogombana hawatahesabiwa makosa, watahesabiwa makosa. Nikasema Bwana tunazinyuka ili jambo la Mungu litokee. Bwana asifiwe sana. Wewe mfuatilie Mungu vizuri. Mmewahi kujua kwamba Daudi alipoenda kuiba mke wa mtu akazini naye, mnajua kilichotokea baada ya lile kosa? Yule mke aliyemwiba, unajua alimzaa nani? Sulemani.
Ndio.
Na kutoka kwa Sulemani unajua Yesu akazaliwa.
Amen.
Bwana asifiwe. So ukiangalia unaona ni tatizo, lakini Mungu huwa anaangalia mema ndani ya tatizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Siku zote Mungu huwa ameficha asali kwenye mzoga wa simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini? Hauko hapa kwa sababu ulijileta. Uko hapa kwa sababu Mungu alitaka uwe hapa.
Mm.
Haijalishi uko hapa kwa sababu nini kilitokea, lakini jua uko hapa kwa sababu Mungu alitaka uwe hapa.
Mm. Amen.
Asikudanganye mtu, ni Bwana alikuwa nyuma ya mambo.
Yes.
Kama ungemwendea Yusufu pale Misri ukamwambia ni Bwana amekuleta hapa, aise angekataa mara zote.
Mm.
Angesema Bwana gani anaruhusu napigwa na ndugu zangu na uzo utumwani? Huyo ni Bwana gani?
Mm.
Bwana gani anaruhusu migogoro ya kifamilia ili jambo lake litokee? Bwana gani anaruhusu mpaka mzee anakuwa na huzuni kubwa? Huyo ni Mungu gani? Lakini nyuma ya mambo yote Bwana alikuwa nyuma yake. Na siku moja Yusufu alipojua hilo, akawaambia ndugu zake, mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema.
Amen.
Kuna kusudi la Mungu nyuma ya kila jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uko hapa kwa sababu Mungu alitaka uwe hapa.
Mm.
Ndugu zangu, unajua kuna mchungaji leo anaweza kuwa yuko FPCT. Nasikia yuko FPCT kabisa, mchungaji mzuri, lakini Mungu anamcheki, anajua we Bwana, kuna mahali ninataka uende, kwa sababu nimepachagua, utaenda wewe. You see? Unajua kitakachotokea, kwa sababu haiwezekani huyu mtu atoke kirahisi rahisi, na atakemea sana. Hata kama Bwana atakuja kabisa amwambie, ndugu yangu, unatakiwa leo utoke FPCT, maybe ukaanze hata huduma yako mwenyewe iitwe sijui glory nini nini huko. Aise, atakataa huyo mtu, kwani kwa sababu maybe ameokoka FPCT na amebatizwa huko, lakini Mungu anataka jambo lake atakachokifanya. Asifiwe. Namkumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa ni mwanasheria, huyu anafahamu pastor wangu. Nimwambia ndugu yangu, napaswa kutumika. Akagoma kwa Bwana, akamwambia wait, kitakachofuata nitakupa skendo ambayo utaamini. Aliposikia skendo akaondoka akaenda kumtumikia Bwana mahali ambapo Bwana alipachagua.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fuatilia historia za watumishi wengi. Yaani Mungu anaweza akafanya watu hawa hawa wazuri, Mungu akaonesha. Unajua usimuone eti mtu hapa ni mpendwa mzuri ukafikiria yuko hivyo. Hiyo ni sura tu aliyoamua Mungu aliyoamua uijue.
Ni neema ya Mungu imeziba makucha fulani kwa huyo mtu yasikurarue. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya Mungu, pengine hata sio yeye, ni Mungu tu. Tunapokutana hivi, mimi na Pastor Dan, nafahamu kuna asili fulani ya ubaya ambayo hii imo tu ndani ya kila mtu, kwa sababu ya anguko ambayo Mungu huwa anaizuia wakati analeta sura nzuri ambayo haitaleta madhara. Sawa? Sasa kuna wakati ambao Mungu akimchagua mtu, ninaelezea kwa nini wengine mpo hapa. Kuna vitu mnaweza kuwa mvielewi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anafunuaga ubaya wa watu wema uliowajua, mpaka unaanza kusema hivi, huyu ndio yule anakurarua, na yule alikuwa ulikuwa unamwaminia ni mtu mzuri, anakubamiza vibaya mpaka unasema huyu hajaokoka. Ni uongo, ameokoka. Lakini Mungu alichoamua kufanya, ameamua kutumia nature fulani ndani yake idhihirike kwako ili ufike pale anapotaka ufike. Kama Yusufu angewahi hata siku moja kuwaona kaka zake wanapiga hivyo, asingeenda kule kuwapelekea chakula kizembe kizembe. Yaani yeye alienda hajawahi kuona wale kina Rubeni kwenye ubora wao wa kupiga na kuzodoa. Alipofika walichomfanyia kuamini. Bwana asifiwe sana. Kuna tujaribu kusema nini? Hauko hapa kwa bahati mbaya. Hiki ni kitu ambacho ninakipinga kwa watu wengi. Ninapomwona mtu yupo kanisani na anafikiria yuko hapo kwa sababu tu ameamua mwenyewe. No, you are wrong. Uko hapa kwa sababu Mungu ametaka uwe hapa. Usiangalie sababu iliyokuleta hapa. Inawezekana ni kweli ndani yako tu ulitamani niende kwenye lile kanisa. Ulitamani ulipoona watu wanasifu na kuabudu Mungu pale. Ulitamani, sasa nilipenda, hukupenda. Bwana aliamua uwe hapa. Na kwa sababu Bwana aliamua ndio maana uko hapa. Ni Mungu amepachagua hapa kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo sadaka yako inapaswa ielekee mahali hapa ambapo Bwana amepachagua. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Msomaji wangu nisaidie kusoma. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nataka nikuoneshe jambo.
Nasema ikawa baada ya mambo hayo,
Anasema ikawa baada ya mambo hayo
Mungu alimjaribu Ibrahimu,
Mungu akaenda akamjaribu Ibrahimu.
akamwambia, "E Ibrahimu."
Akamwambia Ibrahimu, wewe
Naye akasema, mimi hapa.
ndio.
Akasema, umchukue mwanao,
Anasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko
juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua kumjaribu Ibrahimu, akampa mtihani. Ninyi wote mnafahamu Ibrahimu aliposumbuka kupata kale katoto, amekapata katika umri wa uzee sana. Sasa maandiko anasema siku moja Mungu akaja akitaka sadaka kwa Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, naomba umchukue mwanao, na anataja specification pale. Anasema mwanao umpendaye. Maana yake Mungu alianza kujibu maswali kabla Ibrahimu hajauliza. Unaponiambia nimchukue mwanangu nikamtoe sadaka, haujui ninampenda? Mungu akatangulia kusema mapema, mwanao umpendaye. Ibrahimu angeuliza swali gani? Si unajua ni wa pekee. Akasema huyo huyo tena wa pekee. Kabla hajauliza, Mungu akaanza kujibu maswali. Mtu mmoja alisema ni Mungu ambaye ana majibu kabla hujauliza swali.
Uende ukamtoe sadaka katika mlima mmojawapo huko Moria. Anasema mlima huo nitakao kufanya nini? Nitakao kuonesha. Nilifikiria Mungu angemwambia Ibrahimu, mchukue mwanao Isaka ukamtoe sadaka huko Moria. Uende kule Moria, angalia mlima uliopo, toa. Kwa sababu kijiografia wanatheolojia wanasema Moria, wengine wanasema palikuwa na milima mitatu, lakini wengine wanasema ni mlima mmoja uliokuwa na vilele vitatu. Sasa yote ni sawa. Bwana asifiwe sana. Mungu hakutaka Ibrahimu afike pale Moria kwenye huo mlima aangalie tu nielekee kusini au mashariki nikatoe sadaka. Akasema ukifika pale nitakuonesha. Hivi vitu ni vidogo sana ukiviangalia, lakini vina maana kubwa. Kwa nini umeshafika Moria? Ukishafika si utoe tu sadaka, tayari uko Moria. Kwa nini mpaka nikuoneshe? Umesha mlima mpaka nikuoneshe huo mlima. Kuna nini kwenye huo mlima? Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu nisikilizeni. Kibiblia unaposema mlima unamaanisha mlima tu kama mlima wenyewe. Sehemu iliyoinuka kutoka usawa wa bahari, si ndio? Biblia unaposema mlima wakati mwingine inamaanisha mlima hivyo hivyo, si ndio? Lakini mlima pia kwa maana nyingine ambayo mimi nitaitumia, mlima ni mahali pa ibada. Bwana asifiwe sana. Agano la Kale ama enzi za Israeli huko nyuma, ama tu ulimwengu wa zamani huko, watu walikuwa wanaabudu ama walikuwa wanaweka madhabahu zao juu ya milima. Bwana asifiwe sana. Ukisikia madhabahu zamani, lazima ujue ilikuwa inawekwa mahali penye mwinuko. Ndio maana wengine wakasema Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Ulikuwa huwezi kukuta madhabahu bondeni, ulikuwa unatafuta eneo la juu. Bwana asifiwe sana. Wanaweka madhabahu huko. Maana unakumbuka wakati Yesu anaongea na yule mama, anamwambia mama, wakati unakuja hamta mwabudu Mungu katika mlima huu. Maana yake unapoongelea mlima unaongelea mahali pa ibada. Siku za leo ni kanisa. Ukifuatilia mambo ya rohoni, hasa wachawi wanaookoka, watakwambia namna wanavyoyaona makanisa, wanaonaga ni milima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoanza kuongelea milima ya Dodoma, usifikirie ni hii ya mawe, anaongelea kanisa. Bwana asifiwe sana. Wimbo Zaburi anasema nitainua macho yangu nitazame nini? Milima, msaada wangu unatoka wapi? Alikuwa aongelei tu mlima, anasema bana, hizo madhabahu nitaziangalia. Akasema msaada wangu unatoka kwa Bwana, iko madhabahu ya Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hapo ndio msaada wangu utatoka. Kwa hiyo mlima ni eneo la ibada ama ni kanisa. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Ibrahimu, mchukue mwanao uende Moria ukamtoe katika mlima mmojawapo kama sadaka, manake anamaanisha nini? Nenda kwenye mahali pa ibada, nitakuonesha mahali unapopaswa kutoa sadaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahimu akatembea kwa kumtii Mungu. Mojawapo ya sifa ya Ibrahimu, alikuwa anamtii Mungu sana. Alikuwa anaangalia Bwana amesema nini, anafanya. Ibrahimu akaondoka, maandiko yanasema akamchukua Isaka mwanaye pamoja na wafanyakazi, wakatandika punda, wakasafiri. Maandiko yanasema wakasafiri siku ngapi? Siku 4, si ndio? Wakatembea njiani. Ndugu zangu, huku njiani Ibrahimu alikuwa akutani na milima mingine ilikuwepo, Bwana asifiwe sana, lakini alikuwa amefocus kwenye nini? Mlima ambao Bwana amenielekeza. Haleluya! Kwa hiyo akatembea bila kuchoka, Yeye na wafanyakazi na Isaka, ambaye wakati Isaka amebadilishiwa jina ni Sadaka. Wakatembea umbali mrefu. Biblia inasema wakafika mahali ambapo Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale pakali mbali. Maana yake ni nini? Bwana akamuonesha. Unaposikia akainua macho, maana yake Bwana akamuonesha mahali pale ninapotaka uende ukatoe sadaka yako, ni mlima ule pale. Alipopaona, maandiko yanasema akamchukua Isaka mwanaye, akawaacha watumishi pale, wakaelekea kwenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini ni muhimu utoe sadaka mahali ambapo Mungu amekuonesha kuna jambo hapo? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni ndugu zangu. Wakati Ibrahimu anaenda kwenye ule mlima, kwenye Mwanzo 22, mnafahamu Bwana alikuwa ameshafanya jambo kwenye ule mlima kwa ajili ya Ibrahimu. Maandiko yanasema hivi, alipofika kule akamlaza mwanae ili amchinje. Mungu akamwambia Ibrahimu, usimuue mwanao, si ndio? Akamuonesha nini? Kondoo ambaye amenasa. Bwana asifiwe. Maana yake inamaanisha nini? Kondoo alikuja lini? Maana yake Mungu alishajua kuna kitu Ibrahimu unahitaji. Unamhitaji huyu mtoto, si ndio? Maana yake kama Ibrahimu ukikosea mlima, huyu mtoto umempoteza. Kwa nini? Kwa sababu tayari mimi nimeshatangulia, nimeweka kitu ambacho kitakupa mtoto wako hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana wewe unaelewa kwa nini Mungu anamwambia uende kwenye mlima nitakao kuonesha. Usije ukakosea mlima. Kuna kitu tayari Mungu ameshakiweka, kama huo mlima wa DCC tayari kipo kwa ajili yako. Kwa hiyo hutoi sadaka mahali popote. Popote. Mungu anajua unahitaji nini. Anajua unamhitaji huyo mtoto kuliko kitu chochote. Maana ameshatangulia kuhifadhi uhai wa Isaka hata kabla Ibrahimu haujafika kwenye mlima huo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nini ambacho Bwana hawezi kukupa? Maandiko yanasema Ibrahimu akapanda ule mlima, ndugu zangu. Okay. Wakati anapanda mlima, nimeuliza swala mjanijibu, kondoo alikuwa wapi? Bwana asifiwe sana. Probably wengine wanafikiria kwamba alikuwa upande wa pili wa mlima, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Na Ibrahimu alikuwa hamuoni, si ndio? Upande huu Ibrahimu ametawaliwa na nini? Upofu. Hiki ndio kinatesa watu wanapoenda hasa kwenye nyumba za Bwana kama hizi ambazo Mungu amewaita. Kuna kitu kinaitwa upofu. Hawaonagi kile kisichoonekana. Bwana asifiwe sana. Mpendo, unajua kuna kitu usichokiona mahali hapo. Haleluya. Sasa lazima ujue kwa nini Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Maana yake kilikuwa kinafanya kazi pale wakati jamaa anapanda mlima was faith. Kwamba there must be something. Haleluya. Lazima kwa kuwa anapanda mlima kwa imani.
Si ndio? Na kila kitu tunacho, lakini yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka? Ibrahimu alijibu nini? Bwana atafanya nini? Atajitwalia. Maanake tayari alishajua Bwana analo jibu. Atajitwalia katika mlima huu, lazima kuna jambo litatokea. Ndugu zangu, wapendwa wangu, Mungu alipowaleta hapa, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka hapa kwa ajili yenu.
Amen.
Ameingia gharama za kuwaita watumishi wa Bwana kwa ajili yenu, kwa sababu ana jambo kwa ajili yenu ambalo inawezekana na mahubiri hivi haulioni wala hauliwazi wala haulihisi, lakini nimekuja kukuhakikishia kwenye mlima huu itapatikana.
Amen.
Haleluya, itapatikana.
Amen. Amen.
Anaposema itapatikana katika mlima wa Bwana, maana yake anamaanisha nini? Lazima ipo.
Yeah.
Kuna jambo hapa. Bwana hajawatoa alikowatoa bure. Mungu aliona mnahitaji nini, aliyaona maono yenu kutokea zamani, akayaweka mahali hapa, japo sasa hamuoni, lakini kuna wakati mtaona kwa macho.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na nina ujasiri wa kuambia katika mlima huu itapatikana.
Amen. Amina.
Itapatikana nini?
Amen.
Hiyo itakayopatikana wewe jaza mwenyewe, siwezi kukujazia mimi. Kwani wewe unahitaji nini? Jua tu itapatikana. Gari itapatikana, ndoa itapatikana, watoto watapatikana, utajiri utapatikana, heshima itapatikana, promotion itapatikana. Katika mlima huu itapatikana, kwa sababu Bwana aliiweka hapa, kisha akakuagiza uende kwenye mlima huo ukatoe sadaka yako hapo, kwa sababu kuna jambo lako hapo. Ukikosea mlima, umepishana na sadaka yako, ndio maana utaingia kwenye hasara. Bwana asifiwe sana, kwa sababu umeenda umerong mlima. Bwana asifiwe sana. Hiyo umekosea mlima. Wewe umeona tu, namshukuru Bwana kwenye TV, nilikuwa na uvimbe umeisha tayari, na vinapita vinamba pale, toa sadaka yako kwa M-Pesa, Airtel, umeshatuma. Unaona eh? Aisee, una matatizo. Bwana ameshakwambia katika mlima huu. Huo unaelewa mlima huu. Akisema mlima huu anamaanisha nini? Katika mlima huu hajakuleta hapa afu akuache unatia huruma, no. Amekuleta hapa ili akuheshimishe.
Amen.
Ukimjua Bwana vizuri na makusudi yake kukuleta hapa, utakuwa na imani ya kwamba ana kila kitu kwa ajili yako, amekifunga mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kilele kimojawapo kwenye mlima Moria. Okay, ni FPCT. Tuseme basi FPCT ndio Moria. Sawa, ni kilele kipi sasa? Kuna FPCT sijui nini nini huko mnaita, ziko nyingi tu. Hivyo vyote ni vilele kwenye mlima unaitwa FPCT. Wewe umeitwa kilele gani? Yaani FPCT zote tunatoa tu hata huku wapi? Sijui sana kuhusu FPCT makanisa mengine. Tunatoa tu nini? Mnajidanganyaga. Ni wamoja. Wamoja. Bwana amekuelekeza wapi rafiki yangu? Eti Bwana amekuelekeza wapi? Bwana asifiwe sana. Halo, amekuelekeza wapi? Na kati ya vitu ambavyo sivipendaji hata nikienda kuhudumu mahali popote ni kuona, kwa mfano mimi hapa nimekuja kwenye semina, eti unakuta vitu vinajitoa kwangu sasa, kwa mgeni vinatoa kweli. Hii ukarimu, anasema tukarimu wageni, sawa, lakini mjue kuna andiko linasema mtu asiyewajali watu wa nyumbani mwake. Na kwenye maandiko tuliyosoma kila eneo kwenye kumbuko Mungu amesema na Mlawi wa nyumba yako, Mlawi. Hebu kusema nasema mwanafunzi amshirikishe nani? Mwalimu wake katika mema yote. Bwana asifiwe sana. Nisikilizeni vizuri, mnapaswa kufanya vizuri kwa mtumishi wenu kuliko sisi wageni. Mnafikiri kama mimi nikihudumu hapa nikiondoka, Inatumia masaa mangapi kuwasahau? Nikifika tu nyumbani nikatune TV nimewasahau. Bwana asifiwe sana. Na niwaambieni ukweli, hata Mungu hajaweka baraka zenu kwangu mimi na huko kwangu nitakapochunga ndio ataweka huko, usahau huku. Bwana asifiwe sana. Angalieni mtumishi ambao Mungu amewapa. Kila kitu unachokitaka Mungu amekiweka humo ndani. Kuwa makini na macho yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Be careful na macho yako yanapokuonesha. Mtumishi mmoja alinifundisha somo nikaelewa sana, akasema, Bwana, unajua mchungaji wako ndio password ya mafanikio yako. Sijasahau hilo somo mpaka leo, ilikuwa zamani sana. I kept it. Siku moja nilikuwa natamani kusoma chuo cha Bible. Bwana asifiwe sana. Tamani sana. Sasa sina hela mwenzenu. Na Bible nataka kwenda, moto umewaka, chemka kweli kweli. So that day ilikuwa ile mnaita nini? Tegemeza mchungaji. Na nikawaga sina hata hela. Mzee wangu alikuwa amenunulia briefcase mpya, kipya kizuri. So nikiwa pale watu wanatoa, namtegemeza yule baba. Sasa mimi sina cha kutoa jamani. Nikasikia ndani na sukuma, wewe si utoe briefcase, toa mpe. Nikakomaa nazuia zuia, unajua lazima upambane kidogo. Kutoa kitu unachokipenda sio mchezo. Leta oni, nikakubali bwana, nikaondoka katikati ya ibada kwetu sio mbali na kanisani, nikaenda nikachukua briefcase ile nzuri tu, nikapeleka. Afu ilikuwa briefcase peke yake nzuri kweli, nikaiweka pale, wakaweka mbele, kwa nilikuwa naiona kabisa ile pale inaenda. Na walipokuwa wachokozi watu, zile hela zingine watu walikuwa wametoa, wakafungua mle mle, wakaweka mle mle. So nikaona kabisa hiyo inaenda. Bwana asifiwe. Sasa mimi nataka kusoma tu, nataka kuonesha tu jinsi ambavyo nilifanikiwa kusoma chuo cha Bible. Bwana asifiwe. Huu ukafungua mlango. That was a password. Ukafungua mlango, nikaenda chuoni. Babu hapa anajua, huyu ndiye alikuwa anakagua ada pale chuoni. Anajua kabisa hajawahi kunirudisha ada, anafahamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa juzi nimemaliza degree. Bwana asifiwe. Jioni akanipigia mtu simu, yuko Morogoro, familia moja. Wakasema, Bwana Mungu amesema na sisi tukusponsor masters, masomo ya masters, na tunajua chuo chetu kile masters sio mchezo. Bwana asifiwe. Haleluya. So nikawa nimekaa naongea na rafiki yangu mmoja, nimwambia nafikiria kuikataa ofa hii kwa sababu kuna kitu nataka kufanya. Sasa naona kama nitakaa sana chuoni. Nilikuwa natamani lakini ngoja nitulie kwanza niwaze vizuri. Bwana asifiwe. Nitaongeaje na hawa watu wa Mungu wanielewe kwamba mtumishi wa Bwana wakati huu angalau ana kitu kingine. Bwana asifiwe. Sasa ni sio ngumu kuambia wale watu, ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Ukisikia anasema Bwana amesema na oho.
Sije ukapigwa.
Bwana asifiwe sana. Inabidi utulie kuwapa majibu. So that was a password. What do you want?
Ninasema hasa hasa ndugu zangu, mimi ni mwanadini mwenzenu, nimekulia TAG muda mrefu, ni dini kubwa, haina tofauti sana na FPCT. There is a mistake ambayo ningependa nyinyi hapa mpone, na ninasema wazi kwa sababu ninyi mtanielewa tu, on how people wamefundishwa kutreat watumishi wao. Kuna shida. Unajua hizi dini kubwa, mimi huwa siona aibu kusema, Bwana asifiwe, ni nzuri, lakini kuna mahali pia zimewamislead watu kwenye hizi dini. Yani mchungaji ni mshikaji fulani tu, eh? Yani ni mtu tu fulani anakuwa kanisani pale kwenye kikao, sijui wanaitaga nini ile ya mwisho wa mwaka, ile tathmini, sijui kikao cha mwisho wa mwaka, mchungaji anawekwa pale mbele na viti viwili, yeye na mke wake na wazee wa kanisa. Sasa sisi waumini tunakaa huku, tunaanza sasa. Hapo vipi? Hatuelewi hapo. Mtu mchungaji anaelezea, bwana, zile hela unajua zilienda. Hapana mchungaji, naomba tuambie vizuri. Tuambie vizuri, sisi wote hapa sio watoto. Tuambie vizuri. Ndugu zangu, anaeleza sasa. Unaona ni mtu tu, ni mtu tu, ni mtu tu wa kawaida. Ndio tumefundishwa hivyo, ni watu tu, ni watu. Ngoja niwapatie siri. Kuna dini zingine zimekuwa dini lakini ni nzuri. Na wasifu wa Roma. Wewe umewahi kumuona padri wa kawaida? Kawaulize wa Roma basi. Kwenye hilo eneo wamefanikiwa. They know a secret. Si vyema kumzoea mtu wa Mungu. Na nawashauri hata akianzisha mazoea na wewe, jitahidi kumwepuka. Bwana asifiwe sana. That's why Agano la Kale Mungu aliamua waishi tu hekaluni. Na Mungu akaamua hata mavazi wanayovaa yawe ya tofauti. Angalia watu walipokutana na Samueli walifanya nini? Kwanza walilia wakasema, umekuja kwa amani? Mtumishi wa Bwana ni amani. Maana yake tunajua wewe ukitokea ni mawili, aidha baraka au laana. Ujue leo ukikutana na mtumishi wa Mungu umekutana na vitu viwili viko wazi mbele zako, baraka na laana. Uwe makini mnapoachana umeondoka na nini. Most of time wengine wameondoka na laana. Hivi ni vitu viko nje nje sana kuliko hata sura yake na nguo alizovaa, viwili viko very open, baraka na laana. Uwe makini unapoachana naye umeondoka na nini. It's dangerous. Bwana asifiwe. Kwa mimi nawaambia hapo kwa sababu mimi pia ni muhanga, nipo kwenye dini hizo. Lakini hebu sisi hapa tubadilike. Kuna vitu vingi ukichange tu mtazamo wako kidogo vinabadilika kwako. Aisee, ndugu zangu, nafahamu ni kwa nini unaweza kuwa mpo kanisani, mchungaji wako akakuwekea mkono akakuombea upone. Unajua ni kwa nini? Umemzoea. Ngoja aje mtu mwingine sasa, anaweka mkono sasa anatetemeka hivi, eti nguvu ya Mungu inatembea. Ah, pastor wetu anaga power. Wewe ndio una matatizo. Jinsi ulivyomuona na ulivyomchukulia ndivyo ambavyo Mungu ameact hivyo kwako. Bwana asifiwe sana. Yule baba alinifungua sehemu kubwa, akaniambia, check out that man. Yule ni password ya mafanikio yako. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia wakati wana wa Israeli wanapigana vita, nikaona kuna kitu ambacho hakina mahusiano ukikiangalia kwa nje kilichotokea. Wakati wanapigana, walikuwa wanapigana ni wana wa Amaleki ama ni watu gani? Alafu eti Musa yeye amekaa kule mlimani. Eti maandiko yanasema Musa eti akiinua mikono hawa walioko bondeni wanashinda. Akishusha mikono Wanabamizwa. Sasa nilikuwa na sasa kuna connection gani? Huyu anainua mikono na nyinyi mpo huko mbali, si ndio? Eti mnashinda, akishusha mnapigwa. Mna silaha ndio, mna wanajeshi ndio. Kwa nini tunapigwa? Sababu moja, ameshusha mikono. Ha? Bwana asifiwe sana. Maana yake na Waamaleki wanakomaa kupigana na Waisraeli, wasijue wangegundua hiyo siri, wangetafuta mlima alipo Musa. Na sio tu kushusha mikono, wakakata mikono. Haleluya! Unafahamu kuna mtu ambaye Mungu amemweka juu ya mlima ambaye ana control bonde lako. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, naombeni niwaambie ukweli mchungu. Anytime your pastor will cry for you, hey, I say umeumia. Bwana asifiwe sana. Halo. Angalieni ile mikono. Ndio ninachosema, angalieni ile mikono ibaki imeinuka. Kuna mtu mmoja anaitwa Huri na nani na Haruni. Wakagundua, oho, ngoja tukuoneshe Musa. Tutakuja ili isishuke, tutaikamata huko huko. Wewe hata kama umechoka haitashuka. Bwana asifiwe sana. Sababu najua na wewe ni mtu utachoka, lakini mikono haitashuka. Choka uchokavyo, lakini mikono itakuwa juu. Haleluya. Na wakaona, aha, ngoja tukuoneshe, wakamtegemeza kwenye majabali. Si ndio? Kwa sababu walishajua siri moja, Musa mikono ikishuka tumeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa wako yupo, hakikisha mikono iko juu. Utafanya nini? Nimekwambia tegemeza, omba, muombe. Hakikisha yuko comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, nyinyi si mnatembea, si mfanye hata research. Tembeeni makanisa yote, mkute mchungaji aliyechoka kachakaa, mniambie anaongoza kanisa gani lililochoka likachakaa kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, injili imekuwa ngumu sasa. Eti. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati Ibrahim anapanda mlima upande wa kwanza, kuna kitu pia kilikuwa kinapanda mlima upande wa pili. Akipanda kinapanda, akiongeza hatua kinaongeza hatua, akikimbia kinakimbia, akisimama kinasimama, akilala kinalala, akikaa kinakaa. Upande wa pili. Alipofika juu kabisa, kwa nini alipofika juu hakumuona kondoo haraka haraka? Kwa sababu alikuwa upande wa pili. Manake alipofika juu kondoo naye alikuwa amefika juu. Kwenye mlima huu unajua nini kinapanda upande wa pili? Bwana asifiwe. Nisaidie kumuuliza mwenzako, unajua nini kinapanda upande wa pili unapopanda huu mlima? Na kikawaida mlima wowote hauwezi kuanzia kushuka. Sijui mnajua hilo. Nimwambie ni eneo la ibada na hapa ni DCC. Kwenye huu mlima usije hapa unatazamia eti nianze kushuka. Wewe umeishi milimani kweli? Hivi unajua wanaoshuka mlima ni waliopanda mlima. Katika mlima huu anza kupanda. Oh, mambo hayaendi vizuri. Ni wakati sasa wayaende vizuri. Si upande kwanza mpendwa, kwa sababu kuna kitu huko pia kinapanda. Upandaji wake unategemea na upandaji wako.
Spidi yake inategemea na spidi yako. Wewe upo kwa sababu itapatikana hiyo unaoitaka iko upande wa pili, inakuja. It's coming. The way unapopanda itakuja hivyo. Na kuhakikisha siku utakapofika mahali Bwana ametaka ufike, itafika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Itapatikana. Watu watatu utakapokutana nao wakati unapanda mlima huu. Andika hii, itakusaidia hata siku zijazo. Watu watatu utakaokutana nao wakati unapanda mlima huu, ukiwa na sadaka yako, iwe ni sadaka ya maombi, iwe ni sadaka ya muda, iwe ni sadaka ya fedha, iwe ni sadaka ya chochote unachokipenda. Kuna watu watatu utakutana nao mpendwa, wakati unapanda kwenye safari yako ya kupanda mlima huu. Mtu wa kwanza utakayekutana naye ni mtu ambaye alipanda mlima akafika juu, sasa anashuka. Bwana asifiwe sana. Na sifa ya huyu mtu huwa ana ushuhuda. Maana yake ameishafika mwenzako, akapata kile alichokihitaji, anashuka na hitaji lake kwa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Anashuka na nyimbo za shangwe. Ukimwangalia unasema jamani, wengine mambo yao ni mepesi, wakiomba tu Bwana anajibu. Haujui jana wakati wanapanda walipitia shughuli gani. Umekutana nao wenzako wakati wanashuka. Wengine wakiomba tu kidogo Bwana anajibu, wakitoa tu Bwana anaongeza. Yaani kwa kweli miujiza, wamejaa shuhuda. Ndugu yangu, walipanda, sasa wanashuka, wamewako kwenye wakati wa kushuka mlima huo. Bwana asifiwe sana. Wakati wanakuwa na kila kitu ambacho walikihitaji. Maandiko anasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Naweza kuongea naye wakati huu unapanda kwenye mlima huu unaitwaje DCC? Ndio kwanza unapanda, ndani yake kuna wenzako wanashuka, unakutana nao. Bwana asifiwe. Wana shuhuda nzuri za magari. Mtu akiwa anashuhudia amenunua gari, ana namna anavyoongea. Namshukuru Bwana, ni mwema sana. Bwana ametupa usafiri, kwa tunamshukuru Bwana. Hawanaga maneno mengi, kwa sababu maneno mengi ya nini wakati gari mnaiona? Haleluya. Angalia, namshukuru Bwana. Yaani kwa kweli, ngoja anachokisema, kwa makini atakachokisema, utaelewa kwa nini anaongea. Kwa kweli yani nilikuwa nimebanwa na madeni, kwa kweli wamenisamehe madeni. Kwa kweli namshukuru Bwana, haleluya. Kuna kanisa moja pastor waliniita bwana, nikaenda. Unamfahamu Mama Mlingi? Nenda pale kwake. Sasa nikiangalia watu waliokaa pale, Mungu amembariki. Ni watu wazito wazito. Basi nikakaa pale. Sasa kilichonitisha sana ilikuwa ni wakati wa sadaka. Unajua nikaogopa kutoa sadaka kwa sababu nikajiuliza, hii hela nilionao mfukoni humu ambao naweza kuitoa, lazima hao watu watajua ni huyu mgeni ametoa. Labda anajua siku zote hatuonagi hela ya hivi. Lazima ni huyu mgeni. Hata nikaunyuti bwana, nikatulia. Nisije kuaibika hapa, sema yule bwana aliyekuja hii ndio sadaka yake. Sasa nikaogopa mwenzenu. Nikiona watu waliokaa pale ni watu wazito wanatisha. Kwa nikatulia, nikaweza nikahubiri zangu basi. Siku ya kwanza sikutoa. Kilichonihamasisha kutoa kesho yake, nikakuta anahesabu kule, yeye mama yule anahesabu mwenyewe. Sasa nikaona na buku zipo. Nikasema kumbe nimejibania mwenyewe.
Ningetoa, kumbe na hizi zipo. Naogopa kumbe hamna kila kitu. Kwa kesho yake nikaanza na mimi kuzitoa. Kipindi hicho nilikuwa natoa bukubuku na mimi. Nimeshaacha by the way. Ukikuta buku kwenye sadaka na mimi nikuwepo, jua sio mimi. Nimeshaacha siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wako ambao wanashuka, huyo ni mtu wa kwanza. Ndugu zangu, ukiwa hapa kama unapanda huo mlima, huyo asikusumbue. Bwana asifiwe sana. Jua tu kuna wakati na mimi nitashuka kama wewe. Haleluya. Kuna wakati na mimi nitamiliki tu mjengo. Fresh, toa ushuhuda huo, lakini kuna wakati na mimi kuna ndinga inakuja. Bwana asifiwe. Ninapanda unashuka sawa. Kwa hiyo usivunjike moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwenzako naye alikuwaga kama wewe. Haleluya. Lakini sasa Mungu anakupa imani ya kwamba inawezekana na wewe ukafika viwango hivyo. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili utakayekutana naye, huyo naye atakuwa anashuka mlima. Huyo naomba uwe naye makini. Ni alipanda mwenzako, akapanda, akapanda. Alikuwa na bidii huyo kwenye maombi. Yaani alipofika katikati. Sawa? Alipofika katikati vikamshinda. Mwenzako akaona kuliko kwenda na kushuka ipi rahisi? Ngoja nianze kushuka. Hana chochote. Kwa nini? Hajafika viliko. Anashukia njiani akiwa na manunguniko. Bwana asifiwe sana. Ana manunguniko. Huyu ndio wakati ndugu yangu unaanza kuomba. Unasema nitaomba siku tatu, nitafunga siku tatu. Anakuambia wewe, wenzako tulishapiga saba kavu, saba kavu. Na unajiuliza sasa, huyu unayemuona kwa hali hii kama alifunga siku saba, aisee, maombi hayana nguvu. Kama huyu alifunga siku saba na yuko hivi anakuvunja moyo kuomba. Alipanda mwenzio, alipofika katikati pumzi ikakata, akajiuliza, hey, hapa kirahisi ni kipi? Kushuka. Kwa unakutana naye hana ushuhuda zaidi, ana experience ya mazito tu. Siku zote kuwa makini na mtu anayekupatia ushuhuda akiwa hana kitu. Kuwa makini, narudia tena, kuwa makini na mtu anayekupa ushuhuda wake na hana kitu. Narudia tena, kuwa makini. Kuna mawili, utavunjika moyo. Kwa hiyo alipanda, hey, kafika katikati, kaanza kurudi, hajafika juu mwisho. Haleluya. Kwenye mlima huu nakupa tu tahadhari. Mtu mwingine wa mwisho atakayekutana naye ni yule ambaye alipanda mwenzio akafika katikati, sasa hawezi kwenda mbele wala kushuka pia hawezi. Kwa hiyo amekaa pale pale, na huyo kazi yake anatafutaga mtu wa kumtia moyo. Bwana asifiwe. Hana issue kanisani, hafanyi chochote, yupo tu. Uliza, wewe bwana una huduma gani? Anakwambia nipo nipo. Pale kanisani nipo tu. Nipo. Haendi mbele, harudi nyuma. Amekaa pale pale. Huyo hata ukisafiri leo ukienda Dar, ukaja baada ya miaka 5 hapa DCC, unamkuta yuko vile vile. Vile vile, hajaongeza chochote. Huyo naye kuwa naye makini. Wewe endelea kupanda mlima huu, kwa sababu wakati unapanda mlima huu ukiwa na sadaka yako mkononi mwako, mahali ambapo Bwana amekuelekeza uitoe sadaka yako, endelea kupanda ukiwa nayo. Bwana asifiwe sana. Sadaka zingine zinakuwaga korofi.
Inakuuliza kabisa, tuna kuni, tuna kisu, sadaka iko wapi? Sadaka yenyewe inakuuliza sadaka iko wapi? Endelea mbele mpendwa, endelea kupanda mpendwa. Kuna jambo usiloliona upande wa pili wa mlima huu ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili yako. Anasema mema yote ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Bwana asifiwe sana. Amekuandalia jambo mahali hapa. Kwa hiyo elekeza sadaka yako mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Hali ya mahali unapotoa. Tumalizia mambo mawili. Hali ya eneo unapotoa lazima pawe na moto. Sema moto. Ninakupa vitu vya kuona. Bwana asifiwe sana. Lazima pawe na nini? Moto. Biblia inaposema madhabahu, mahali pengine inasema moto wa madhabahu hiyo utunzwe usizimike. Haleluya. Na hapa haisemei tu Agano la Kale, Roho Mtakatifu ni moto. Atakapokuja atawabatiza kwa nini? Kwa maji na kwa moto. Hakikisha madhabahu ama mahali unapotoa sadaka, jambo la kwanza pawe ni mahali ambapo Mungu amepachagua, ameliweka jina lake hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini hakikisha mahali hapo pana moto wa kutosha kuibadilisha sadaka yako kuwa mema. Ndio maana anasema jihadhari, usitoe sadaka yako mahali popote upaonapo. Hakikisha kuna moto mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Moto uwepo hapo. Napoongelea moto, sadaka yako ndugu yangu, ukiona mahali pana uamsho, Bwana asifiwe sana, ni mahali sahihi pa wewe kutoa sadaka yako, kwa sababu mahali penye uamsho pana maono. Unaitoa sadaka yako, unajua itaelekezwa kwenye maono. Mahali pasipo na moto na uamsho hakuna maono. Utatoa sadaka yako na itaenda bure, kwa sababu haitatekeleza kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa hakikisha moto upo, na kwa sababu moto upo, maono yapo. Unapotoa matoleo yanaenda kufanikisha maono ya mahali hapo. Pendeni watumishi wa Mungu wenye maono ya kutosha. Jambo la kwanza zuri, ukianza kumwangalia mtumishi wa Mungu vizuri, usiangalie sura, usiangalie mavazi, wala wakati mwingine usiangalie undani wa injili yake sana. Kitu kingine kwenye eneo la matoleo kinachohusiana na sadaka yako, angalia maono. Je, pana maono hapo? Maono ambayo sadaka yangu ikienda haitakufa? Pana maono ambayo sadaka yangu itayatekeleza? Pima maono, na akiwaambia maono makubwa msikimbie. Jueni ya kwamba sadaka yetu inaenda kwenye maono makubwa, itasemwa mahali pakubwa, itatekeleza jambo kubwa. Hakikisha pana moto. Bwana asifiwe sana. Hakikisha moto upo. Haleluya. Toa sadaka yako mahali penye vision. DCC kuna vision, mnaijua vision? Haleluya. Kwa sababu unapotoa sadaka yako, angalia hii sadaka. Kama pastor anasema tujenge kanisa kubwa, Dodoma City Church, mnajua maana yake? Ndio maana nawaangaliaga siku zingine nawaonea huruma. DCC, Dodoma City, do you know City Church? City Church. City. Na Mungu alivyo mwema ameweka nyuma ya bunge ili iwe city kweli. City Church. Hapa City Church, yani kanisa la mji huu. Maana yake mnaposema hivyo, watu wakija Dodoma, wakiona Dodoma, wakitafuta kanisa la Dodoma, Wanaona sura ya Dodoma kwenye kanisa. Haleluya. Ni vision kubwa.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Kwa hiyo sadaka yako unaipima kwenye maono. Haleluya.
Amen.
Ninasema hivi ndugu yangu, ile sadaka unapotoka kwako, hebu just look, angalia vizuri. Sasa hapa hiki kinachotoa ndio kitafanya iwe city kweli? Haya maono yatafikiwa na hiki kinachotoa. Connect sadaka yako na maono ya mtumishi wa hapo. Bwana asifiwe sana. Hicho ndio ninachokisema. Huo ndio ukubwa wa sadaka yako. Utekeleze maono, pima maono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pima maono. Kwa mfano, tukianza hapa leo pastor kuchangia baiskeli, tulivyo wengi huku, kuna vitu tutatoa shilingi ngapi ngapi? Yaani hata tunasema ni sadaka ya kujitolea. Uje uone na wote tunapaswa kutoa. Sasa 500. Kwa sababu anajiuliza kwa hao wote tukikusanya jero jero itafika 1000. Si ndio? Haleluya. Kuna sadaka inaendaga na maono yako. Vision ya hapa ni nini? Pima sadaka yako inabeba maono ya hapa. Tatizo lako ni moja, unaangalia hapa hivi sasa hivi. Ndio sadaka yako imefichwa leo hapa, angalia maono yake. Ukubwa wa hapa uwe ukubwa wa sadaka unaotoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine ambalo ni la muhimu pia mjue, kuelekea sadaka, unapoitoa angalia mafuta yaliyo juu ya mtumishi. Muhimu sana. Nazungumzia hali ya unapotoa, angalia mafuta yaliyo juu ya mtumishi huyo wa hapo. Kuna vitu watu wanakosea na sijui nitawasaidia kwenye semina hii. Ndugu zangu, sikilizeni. Kuna neema watu wanatofautiana, wapendwa. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie, na sijui atakusaidiaje, akusaidie ujue kiwango cha neema kilicho juu ya mtumishi wenu. Bwana asifiwe. Ukishaona hiyo itakusaidia pia kujua utoe nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mtumishi wa hapo, angalia ni mtumishi wa aina gani, alafu angalia unatoa nini. Bwana asifiwe. Msijifanye hivi vitu haviapply kanisani. Kanisani tunamwangalia Bwana. Kwani mimi nimekataa? Sawa, mwangalie Bwana katika ukubwa wake, lakini pia kwenye sadaka mwangalie Mungu alivyotoa, lakini pia mwangalie Mungu wa mahali hapo amejifunuaje. Toa kulingana na alivyojifunua hapo. Na mwangalia Bwana ni mkubwa sana, sawa, ni vizuri, lakini pia angalia amejifunuaje hapo. Utaona sadaka yako inafanania na alivyojifunua hapo. Kwani kama tukimchukulia Mungu jinsi alivyo, wewe unamjua ni mkubwa wa kiwango gani? Si ni kwa vile alivyojifunua. Unajua ni mkubwa, ni mkubwa. Mtoto mmoja alimuuliza baba yake, hivi baba, Mungu ni mkubwa kama nini? Baba yake akamchukua, wakawa wanatembea, wakafika mahali akamwambia, hebu angalia angani mwanangu, unaona nini? Mtoto akaangalia hivi, akaona kuna ndege, ndege iko juu. Akamwambia baba, akamwambia mwanae, unaionaje ile ndege? Akasema aisee, ni ndogo ndogo sana. Baba akasema sawa, ni kweli ni ndogo. Akamchukua wakaenda airport. Akafika akamwambia, he, unaionaje hiyo ndege? Akasema, hii ni kubwa kubwa kweli, sio kama ile. Baba yake akamwambia, sasa ile ndo hii.
Lakini ulikuwa unaiona ndogo kulingana na vile ambavyo ulikuwa mbali nayo. Bwana asifiwe sana. Hapo naiona kubwa kwa sababu umekuwa karibu. Akasema na Mungu hivyo hivyo. Ukubwa wake na udogo wake unategemea wewe umbali wako kati yako wewe na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo angalia kwenye eneo la sadaka neema iliyo juu ya mtumishi wako. Tena wengi hapa mmetoka kwenye makanisa mbalimbali, ninaelewa. Bwana asifiwe. Wengi mlikuwa mnasali huko, DCC imeanza juzi. Wachache sana waliokoka hapa. Na in fact ni vigumu sana siku za leo kuanzisha kanisa eti watu wakaanza kuokoka. Ni vigumu sana. Utachukua wale wale tu. Washangaa wachungaji, ameiba mshirika wangu. Haya. Sasa wewe unategemea kanisa limeanza, mtu atapata wapi watu? Injili watatoka. Mimi nikianza kanisa hapa, najua kabisa nitakusanya humu humu. Wakina ole, wengine watakuwa hapa hapa. Tutakusanya tu hivyo hivyo. Wataanza kuokoka wengine wachache humo. Bwana asifiwe. Ameiba shirika, ameiba. Huo nao ni utoto mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huko ulikopita, hebu jua kupima neema. Bwana asifiwe. Kuna namna unajua mtumishi wangu neema yake ikoje, yukoje huyu mama, yukoje huyu baba, huduma yake, kiwango cha huduma yake kikoje, nitoe nini kwa ajili yake, nitoe nini kwenye huduma hii ambayo anaiongoza. Bwana asifiwe. Ninakuonesha jinsi gani ya kujua mahali unapotoa, itakusaidia pia kujua utoe nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe mwenyewe ni shahidi. Tukimsimamisha hapa shosti yako na mama mkwe wako, tukasema wape vitu, najua kuna mahali ambapo utatoa kitu cha maana. Shida ni nini? Si wote ni watu. Inawezekana wote ni wanawake, lakini mbona mmoja amemzidi mwenzake? Nini kimekusukuma? Umeona uzito wa mtu na mtu. Bwana asifiwe. Kwa ninakufundisha ile ni kanuni tu ya kiroho. Hebu pima mtumishi uliyeko naye, itakusaidia kujua utoe nini, rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamekosana na Mungu kwa sababu Mungu amewapa mtumishi wa neema fulani, lakini